Wa kanisa la Mungu kukaa pamoja na kwa umoja. Maana yake ni vitu viwili hapo, kuwa pamoja na kwa umoja. Na Mungu hutaka sana kwamba katika mambo ya kwake yeye kama yeye, basi pawepo mambo yote mawili, inakuwa baraka sana, kwa maana ya kwamba anataka kwamba pawe watu wakae pamoja, lakini pia uwepo umoja katikati ya watu hao ambao wapo pamoja. Naomba tusimame. Simama tu hapo ulipo. Simama tu hapo ulipo. Simama tu hapo ulipo. Naomba nifuatishe kwa haya machache. Sema, E Mungu Baba, niko mbele zako, nimekwea hemani mwako ili niutazame uzuri wako na kutafakari hekaluni mwako, kama vile mzaburi anenavyo katika kile kitabu cha Zaburi. Baba yangu, unanijua vema, moyo wangu unaujua, maisha yangu unayajua, uchaji wangu unaujua. Ni wewe uliyeniokoa, ni wewe uliyenigharamia. Umeniokoa kwa gharama kubwa, si kwa fedha wala kwa dhahabu, lakini kwa damu takatifu ya thamani ya Yesu. Na ninatambua kwa ajili hiyo ya kwamba mimi ni wa thamani, kwa sababu nimenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Uthamani wangu unatokana na hilo. E Baba, nimepiga hatua, nimekuja kwako ili kusikie tena. Najua una vitu vizuri kwa ajili yangu vilivyosheheni uponyaji, vya kunifanya nikae vizuri na wewe Mungu, wala si vinginevyo. E Baba, unayenijua jinsi nilivyo kwa mapana na marefu yake, naomba kaseme nami kwa lugha nyepesi ili nielewe, na yale ambayo utasema nami niyachukue, niyaishi, niyatende, ili nitembee katika njia zako, ili niupendeze moyo wako, niwe miongoni mwa wale ambao wewe Mungu unabarikiwa nao sana, kwa jina la Yesu. Baba, niko tayari, masikio yangu ya ndani na masikio yangu ya nje, yaani ya mwilini, yako wazi kupokea, na naomba unisaidie sana katika eneo hili, masikio yangu yakawe wazi mbele zako, wala ujio wangu mahali hapa usiwe bure. Vitu vitakatifu sana, maana ibada hii ni takatifu, ibada hii ni takatifu, imekubeba wewe Mungu, na Mungu ndiwe mwenye ibada hii. Ibada hii ni ya kwako, ibada hii ni ya kwako. Nisaidie, nipokee yatokayo kwako, niyatunze, niyahifadhi, niyaishi kwa jina la Yesu. Baba, naomba nisaidie nisiibwe kutoka kwenye eneo la tukio, niwepo hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho, kiroho na kimwili vile vile. Shetani asini overpower, asinizidi nguvu, asinihamishe kwenye eneo la tukio. Baba, nisaidie kwa Roho wako Mtakatifu. Na mimi umenisikia na umefanyika jibu katika utatu wako, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru nikiacha yote kwako. Amen. Tukiwa bado tumesimama, hebu niombe katika jina la Yesu. Mungu ninakubariki.
Baba, imependeza machoni pako ya kwamba tuwepo, tumepiga hatua, tumekuijia wewe. Watu wako hawajaja kwa ajili ya mchungaji wao Mbalinga, hawajaja kwa ajili ya wazee wao wa kanisa, lakini Mungu Baba, tazama kwa ajili yao, kwa ajili yako e Mungu wa mbingu na nchi, wapo kwa ajili yako e Baba, sisi sote tupo kwa ajili yako wewe na si vinginevyo. Niombe ya kwamba Baba Mungu mwenye nguvu, jidhihirishe, husika, jiachilie, shuka katikati yetu kwa kishindo e Baba, katika kuzuru wengine e Mungu wa mbingu na nchi, usitupite, tunakuhitaji mno. Naomba tukuone e Baba ukihusika katika kila liwalo. Baba, wewe ni Mungu wa kusikia. Sikio lako umesema ya kwamba si zito hata lisiweze kusikia na kisha kujibu. Na sehemu nyingine mwenyewe umejisema ya kwamba je, Mungu niliyeweka masikio mahali pake mwenyewe nisisikie? Maana umeweka masikio kwetu e Baba, ili kwa hayo tusikie. Unajua umuhimu wa masikio e Baba, lakini mwenyewe unayo masikio pia. E Jemedari uliye peke yako uishie milele, naomba Mungu mwenye nguvu, bariki Baba kusanyiko lako. Mungu jidhihirishe e Baba, usitupite unapozuru wengine, tunakutaka mno e Baba, kuliko vyote tunavyovitaka. Sema nasi kwa lugha nyepesi, nitumie mtumishi wako kama chombo e Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ukitenda mwaminifu, tazama sifa zitakurudia mwenyewe kwenye kiti chako cha enzi. Umesikia mwaminifu, na kwamba Baba umefanyika jibu tayari katika utatu wako, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru kwa haya machache nikiyakabidhi mikononi mwako. Wote tuseme ameni na tumshangilie Bwana kwa makofi yetu na vigelegele pia. Mungu atatusaidia tu, pamoja na kwamba ni saa 6 kasorobo, nilikuwa na mnong'onezo. Bwana libarikiwe neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi sura 133 ambayo hata mwalimu wa Sunday School ametusomea na alipo kwenye kitabu cha Sunday School kwenye ile sura ambayo tumeshughulika nayo leo. Basi imempendeza Mungu kabisa ya kwamba na mimi nilipokuwa najiandaa pasipo kujua kwamba Sunday School ya leo inasemaje, kwamba hilo andiko limo au halimo, Mungu aliweza kunipa andiko hilo kabisa kabisa. Kwa hiyo nasoma kama ilivyoandikwa kitabu hicho cha Zaburi sura 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, yaani mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana aliko amuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana alibariki neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu na sio neno la mchungaji, sio neno la mzee wa kanisa, sio neno la baba askofu wa ngazi yoyote ile, isipokuwa ni neno la Mungu mwenyewe ambaye tupo hapa kwa ajili yake, aliyetuokoa. Amen. Aliyetutoa mahali pabaya, mahali pasipoelezeka, mahali pachafu, ambapo kwa kweli kama tungebaki pale bila wokovu huu tulionao, au kama Mungu asingetutoa pale ambapo alitutoa, ni kweli kabisa ya kwamba tulio wengi yamkini leo hii tusingekuwepo duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu aliyetuokoa, baada ya kutuokoa kama alivyotuokoa katika kuendelea kuwemo mikononi mwake, security yetu au usalama wetu ni mkubwa sana.
Say amen. Sema amen. Katika kuwepo mikononi mwake aliyetuokoa, basi usalama wetu, watu wa jinsia zote, iwe ni wa baba, iwe ni wa mama, tena wa umri wowote ule, kama ni vijana au mabinti, watoto wanaojitambua, wazee wa umri, wote wote, ni kweli kabisa ya kwamba baada ya kuokolewa kwetu tuko mikononi mwa Mungu, na kilicho mikononi mwa Mungu kiko salama sana. Amen. Chochote kilicho mikononi mwa Mungu kiko salama sana. Amen. Haijalishi shetani ananguruma kama simba akitafuta mtu wa kumumeza, hatumezwi na hatutamezwa. Ya, tunatembea tukijidai, haijalishi kuna jiri ABC na kuendelea, mazito mazito magumu ya aina mbalimbali kutuvunja moyo, kutuchanganya, lakini hatuchanganyikiwi na hatutachanganyikiwa kamwe, kwa sababu tunaye Jehova. Lolote linaloweza kujiri, tunaliitia jina la Bwana, tukimwambia Mungu ya kwamba ona haya ambayo yanatufuatilia ili kutuvunja moyo, ili kuturudisha nyuma, ili kutukatisha tamaa. Hivyo Mungu, twaomba ya kwamba usimame mwenyewe sawasawa na ahadi za neno lako, tupiganie, maana umeahidi, you have promised to fight for us, asking you to stand as God and fight for me and fight for us. Ndio yanapojiri tunaliitia jina lake na kumwambia Mungu ya kwamba wewe umesema, wewe umeahidi ya kwamba utanipigania, utatupigania. Tena hukuishia hapo, umesema ya kwamba nanyi mtanyamaza kimya katika jina la Yesu. Huyo Mungu ni wa kujivunia sana, tunatakiwa kujivunia. Haleluya, amen. Tunatakiwa kujivunia huyo. Katika yeye hatushindwi, katika yeye hatukwamishwi, katika yeye haturudishi nyuma, katika yeye tunasonga mbele, katika yeye milima mbele yetu inayeyuka. Amen. Katika yeye chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu kinasambaratishwa, alafu anabaki Mungu na tunamuona kama alivyo akiwa mbele yetu amesimama kwa ajili ya kutupigania. Kwa hiyo badala ya kuendelea kuona milima ikiwa imesimama na kumzuia Mungu, kutuzuia tusimuone Mungu aishie milele, anapokuwa amesimama, vyote vyote vinasukumwa pembeni huko, vinasambaratishwa, ili ya kwamba badala ya kuonekana milima mbele ya watoto wa Mungu, basi ile milima isionekane, badala yake aonekane Mungu anayeabudiwa, anayetumikiwa. Tunaye Jehova Mungu wetu, ana nguvu sana. He is the mighty God. Ana nguvu sana, anaweza. Amen. Ni mtetezi, ni Bwana wa vita. Amen. Na ameahidi akisema ya kwamba yeye akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, na akisema hapana, hakuna wa kusema ndio. Tunasonga, tutasonga, tunashinda na zaidi ya kushinda. We are more than the conquerors in Jesus name. Tu zaidi ya washindi kwa jina la Yesu. Haitokei na haitatokea kushindwa, kwa sababu walio na Yesu, walio na Mungu Baba, walio na Mungu Mwana Yesu Kristo, na walio na Yesu Kristo wenyewe ni washindi. Bwana akiwa upande wetu, hayupo aliye juu ya hao, hayupo aliye juu yetu. Let me announce again that if God is for us, no one can be against us. Oh, hallelujah. Tu Bwana akiwa upande wetu, hayupo aliye juu yetu.
Chukua hilo, limetoka kwenye moyo wa Mungu. Nilipokuwa namuomba na kuliombea ibada ya kwamba iwe takatifu sana. Amen. Isiyo na ukakasi wowote ule. Husika Mungu, naomba hata na mimi nichukue yatokayo kwenye moyo wako, yaliyo matakatifu sana, yaliyosheheni uponyaji, ambayo yataleta uponyaji kwa watoto wako, ambayo yatasababisha wapumue hata pale walikuwa hawapumui, yamkini wamebanwa na kujiona ya kwamba wenyewe wameshindwa, ni wakushindwa. Ndio nikamwambia Mungu nisaidie, ibada ikawe takatifu sana, maana tunamwabudu Mungu aliye mtakatifu na tunatakiwa kumtumikia Mungu katika hali ya utakatifu. Naomba ibada ikawe takatifu sana, na kila kitakachowasilishwa kikatue kwenye mioyo ya watu, kikapenye kwenye mioyo ya watu, kiwasaidie. Nimwomba Mungu hivyo, naamini ya kwamba yupo kazini sasa. Ya tangu dakika ile ya kwanza niliposimama, anashughulika na watoto wake, na kuna mtu ambaye tayari amekwisha kupokea sawasawa na jinsi ambavyo aliufungua moyo wake na kuweka wazi mbele za Mungu. Na hilo ni la muhimu. Tunapotoka majumbani mwetu, tusiwaze, tusiliconsider hilo ya kwamba tunakwenda kuonana na rafiki zetu. No, priority haipo hapo. Tunakwenda kukutana na Mungu nyumbani mwa Bwana, na tunamwambia Mungu kwamba nisaidie moyo wangu uwe wazi kwako, ili ya kwamba nikapokee yaliyo yako yatakayonisaidia katika safari yangu ndefu ya kuja kwako, na sijui ni lini nitawasili huko uliko wewe Mungu, ambako ndiko makao ya watakatifu. Tunamwomba Mungu kwamba tusaidie kupiga hatua kwetu kusiwe bure, kubadilisha vyombo kama ambavyo tunabadilisha vyombo hata mara tatu tatu, ili tufike mahali pa tukio, tumwabudu Mungu wetu, tumtumikie hapo. Naomba isiwe bure, unajiombea hivyo. Kwa hiyo jambo la msingi sana ambalo limetuleta ni ibada, kwamba tumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Wewe najua kwamba ulijiombea, na kama huna kacha hiyo, huna utamaduni huo, mbele ya safari uwe mtu wa kujiombea. E Mungu, naomba nisaidie, nikiingia nyumbani mwako Sunday school, kupitia hiyo Sunday school nikapokee kitu, kupitia ibada ya sifa praising service ya pia nikapokee kitu, lakini kwenye mahubiri ya neno la Mungu, tukiacha labda hata kwenye ya hilo nalo tusiliache, hata kwaya zikisimama kuhudumu nikapokee kitu kwenye kwaya hizo ya wanapoimba, najua ili zile nyimbo zimebeba ujumbe, basi naomba nikapokee kitu kutoka kwenye kwaya hizo zitakaposimama, ili waimbaji binafsi nao watakaposimama nipokee kitu, lakini mhudumu wa neno la Mungu, mhubiri atakaposimama pia nipokee kitu, nitoke nacho kikanisaidie katika maisha yangu yote ninapoendelea kumngoja Yesu ambaye atakuja wakati wowote, ya atadhihirishwa kwa ajili ya kulichukua kanisa lake. Wangesema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hilo neno linasema upo uzuri kabisa kabisa, maana anasema tazama ilivyo vyema na kupendeza sana kwamba ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na kuna vitu ambavyo vimeorodheshwa pale ya kwamba wanapokuwa wamefanya hivyo, kumbe Mungu anakuwa amejipanga kabisa, wakiliishi hilo, wakilitenda kama lilivyo. Maana mara nyingine kunakuwa na sintofahamu, kunakuwa na hali ambayo Mungu asingependa iwepo. Hatusemi mchungaji asingependa iwepo, tunaanza na Mungu. Mungu asingependa iwepo, unakuta kwamba inakuwepo hali hiyo kwamba ndugu wanaweza kukaa pamoja lakini si kwa umoja. Sasa ujumbe unasema ya kwamba katika kukaa kwetu pamoja kama hivi tulivyo, pia tunatakiwa kuongezeke kitu hicho kinachoitwa umoja. Unity is power. Haleluya. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo umoja ni wa muhimu sana. Umoja ni kitu ambacho yani kabisa ni cha baraka, kinambariki Mungu. Mungu anabarikiwa nacho sana. Mungu anapendezewa nacho sana, watu wakikaa pamoja na kwa umoja. Amen. Unajua, nimekuwa nikiwapongeza waandaaji wa maombi ya mfungo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na Jumatatu ijayo tarehe 24 tutakuwa na maombi ya siku 7 katika kanisa letu. Nilikuwa napitia kalenda yangu pale ofisini, Nikapata kuliona hilo, lakini pia kalenda ambayo ipo pale kwenye ubao wa matangazo, hiyo kalenda imebeba jambo hilo kwa sababu ni moja hiyo hiyo iko pia pale ofisini kwangu. Bwana asifiwe. Kaona ya kwamba tuna siku 7 za maombi. Sasa wamekuwa wakiorodhesha mambo mbalimbali, na katika mambo ambayo wamekuwa wakiorodhesha kwamba tuyaombea haya kwa uzito sana ni pamoja na kuliombea kanisa la Mungu kwamba liwe kitu kimoja, kusiwe makundi makundi ndani ya kanisa. Mwenye kanisa lake hapendi makundi makundi, anataka liwe kundi moja tu. Amen. Yaani kama hivi tulivyo, yani tuwe kitu kimoja. Amen. Tushikamane wote kwa pamoja. Mungu anapendezewa na hilo. Mungu analitaka hilo. Wanapongeza sana kwa kweli. Limejitokeza mara nyingi nyingi. Kila yakiorodheshwa mambo ya kuombea, unakuta ameandika pale ya kwamba tuliombee kanisa, Mungu alishike, alafu kusiwe na makundi makundi ndani ya kanisa, tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja. Yaani limerudiwa rudiwa sana. Na nafikiri hata hapa yapo yale mambo tunayoombeaga yale, hata hapa yapo kabisa kabisa. Lakini ukienda sehemu mbalimbali kuchungulia huku utakutana na kitu hicho kabisa kabisa. Kama yapo 10 mambo ya kuombea, ukosi na hicho cha kumwomba Mungu kwamba atusaidie ili tuwe kundi moja kama kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuonana kabisa sisi kwamba ni ndugu, tuonane kama ndugu, tujione kwamba sisi ni ndugu. Amen. Ona ya kwamba yule pale anakuhusu. Ona kwamba hawa wote ambao wapo hapa wanafanya nini? Wanakuhusu. Bwana asifiwe. Yule ndugu yangu sana katika Kristo Yesu aliyetuokoa sisi sote, na siku moja wote tutaingia mbinguni, tutakwenda kuishi pamoja huko tukiwa pamoja na Baba yetu aishie milele, tukiwa pamoja na malaika maelfu kwa maelfu, tunakwenda kuishi pamoja na huyu ndugu yangu. Alafu kinachotakiwa siku zote ndugu zangu ni hiki ya kwamba tubebane, hata umtaje ndugu yako kwa maombi kila inapoitwa leo. Jenga kawaida hii, jenga utamaduni huu wa kubeba familia zako, lakini pia wa kubeba kanisa ambalo wewe unaabudu hapo au waumini wenzako, na wanaojua wao hawaishii hapo, wana kitu cha ziada, wakijua ukweli huu ya kwamba kanisa la Mungu lililopo duniani lina mapambano makali, kwa hiyo linatakiwa kuombewa sana. Na unaweza ukakuta watu wapo nje ya Tanzania, wako nje ya bara la Afrika, wapo nje kabisa ya bara letu, lakini bado wanalitaja kanisa la Mungu lililopo nchini Tanzania kwamba Mungu lilinde, lichunge, liponye, lipiganie, litetee na kulishindia. Epusha uharibifu wa kila namna, epusha malango ya kuzimu, epusha roho ya mpinga Kristo ambayo imejipanga kuharibu watoto wako Mungu, kuliharibu kanisa. Ndio sehemu nyingine unasikia kabisa ya kwamba watu wamejipanga kuangamiza Wakristo wote, walokole wote waliopo katika nchi husika. Kwa hiyo unakuta kwamba katika kuombeana, katika kubebana kwa maombi, yale mabaya ambayo yamekusudiwa, Shetani haambulii kitu. Sana sana anaambulia kushindwa, anashindwa na zaidi ya kushindwa. Unaweza ukasikia ya kwamba Mungu amesimama mwenyewe, amelitetea kanisa lake, kanisa ambalo lipo katika nchi husika, nchi fulani, kanisa ambalo lipo katika bara fulani. Mungu amelitetea kwa namna ambayo ni ajabu mno, amelivusha kwenye milima na mabonde. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni kwa sababu wapo wacha Mungu walio katika sehemu mbalimbali za dunia, katika mabara mbalimbali, katika nchi mbalimbali. Baada ya kuokoka kwao hawana muda wa kupoteza. Wanatambua ya kwamba time is money, muda ni mali. Kwa hiyo wanafanya kila linalowezekana, yaani hawakosi cha kufanya. Na ninashauri mtu wa Mungu usikose cha kufanya shambani mwa Bwana. Kuna kazi nyingi ambazo unatakiwa uzifanye, na utakapofanya utaona kile ambacho Mungu anakwenda kutenda. Kwa hiyo Wajibika. Tumeokoka ili tuwajibike. Tumeokoka ili tuwe wafanyakazi pamoja na Mungu. Mungu anatutegemea kabisa ya kwamba tutafanya la kufanya, ndiyo tukiungana na yeye na kumwambia ya kwamba epusha haya hapa, epusha hili hapa, toesha uharibifu wa kila namna katika eneo hili. Na kadiri tunavyoomba, Mungu ambaye si dhalimu anasikia, halafu anafanyika jibu katika maombi ambayo sisi tunaomba. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe hata uwezi ukasema, yani mimi sina cha kufanya wala sina cha kuombea. We wenzako wanaojua, wapenda Yesu, walio na macho ya rohoni, wanaojua ya kwamba bila maombi kazi ya Mungu haiendi, wanaojua ya kwamba bila maombi ufalme wa Mungu hapa duniani utavurugwa vurugwa sana sana, wanadumu katika kuomba. Mungu bariki, bariki kanisa lako pale mahali ambapo ninaabudu, lakini kanisa lililopo nchini Tanzania, naomba Mungu bariki kanisa hili, kanisa lililoko barani Afrika, bariki kanisa hili. E Mungu, kanisa hilo ulibariki, ulilinde, ulichunge mwenyewe, mwenye kanisa lako uliyeligharamia, ulichunge kanisa lako lililoko barani Australia. Jehova ulibariki, ulilinde, ulichunge, uharibifu wa kila namna ushindwe juu ya kanisa hilo. Lakini kanisa la Mungu, kanisa lako Mungu lililoko barani Amerika ya Kaskazini, vivyo hivyo Mungu ninakusihi kwamba ulilinde, uliponye kanisa lako lililoko barani Amerika ya Kusini, lilinde, lichunge mwenyewe, liponye, kazi mbovu za shetani zishindwe, roho ya mpinga Kristo ishindwe, uharibifu wa aina zote kwa jina la Yesu na ushindwe. Unalalama, umepiga magoti mpaka unatokwa machozi pale, yani hatulilipanga uombe nusu saa, unaweza ukajikuta kwamba umeenda mpaka lisali moja na nusu, mpaka masaa mawili, wengine wanaenda mpaka masaa matatu, mara walikuwepo wengi kina John Wesley, mwanzilishi wa dhehebu linaitwa Methodist, lakini walikuwepo kina Martin Luther, walikuwepo na wengine wengi tu, kina David Yonggi Cho. Ndio inasemekana kwamba walijitengea muda asubuhi na mapema, anahakikisha kwamba anakuwa na muda na Mungu, analalama hapo, Mungu onekana, Mungu onekana, Mungu tenda, kabla hajaenda kuendelea na shughuli zake za utumishi au mambo mengineyo. Walihakikisha kwamba wana muda wa kutosha na Mungu, wanalalama, wanamsihi Mungu atende, na mara nyingine tu wamebebeshwa mzigo, ombea bara hili, ombea bara hili, ombea bara hili, ombea nchi hii, ombea nchi hii. Katika kufanya hivyo kweli mambo yaliweza kunyoka, maana tukiomba katika roho na kweli, tukiomba maombi ambayo si ya kubipu, tumejitoa kikamilifu, tukaimimina mioyo yetu kwa Mungu, Mungu lazima afanye kitu. Amen. Hata kanisani kwako tu, kama utalalama, kama utaumimina moyo wako, na mara nyingine hatunaweza ukaona kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo, nenda magotini, mwambie Mungu ya kwamba nisingependa iwe hivi, nisingependa mambo yakae hivi yalivyo. Kwa hiyo Mungu, naomba simama kama Mungu, toesha, toesha Jehova, toesha uharibifu huu, toesha Mungu machafuko haya, maana mara nyingine kunaingia ndani ya nyumba ya Mungu machafuko, na Mungu anajisema mwenyewe katika kitabu kile cha Korintho wa kwanza, utalikuta hilo kama sio sura ya 13:14, anasema ya kwamba maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali yeye ni Mungu wa amani. Say amen. Sema amen. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Fight, pigania hilo, pigana kwa ajili ya hilo, pambana, amani iwepo, ndio, umoja uwepo, mshikamano uwepo. Likijiri lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unapambana mpaka linatoweka hilo, alafu kabisa kabisa mambo yanakaa vizuri, amani na kuwepo, ya ushwari na kuwepo, watu wanashikamana, watu wanajiona ya kwamba wao ni ndugu, wala hawawezi kuhukumiana, kuwa na matengano ya kwamba huyu mimi hanihusu kwa lolote lile, tena apotelee mbali, ni takataka kabisa, hata nikimwona yani kabisa roho yangu inakuwa nyeusi. Sasa hayo si ni mapepo jamani? Roho inakuwa nyeusi.
Kimwona ile roho yangu inakuwa nyeusi, alafu natapika, nakaribia hata kutapika kabisa. Una pepo, njoo madhabahuni uombewe. Amen. Unahitaji deliverance kabisa kabisa, kufunguliwa kutoka katika hilo. Mtu wa Mungu hatakiwi kuwa hivyo, na ndio maana huwa tunakwenda mbele za Mungu, tunamwambia Mungu kwamba shughulika nami Bwana, as human being ya, kama mwanadamu inawezekana kuna eneo ambalo nimekukosea kupitia mawazo ya moyo wangu, yamkini kupitia maneno ya kinywa changu, yamkini kupitia mwenendo wangu. Mungu, nimekukosea. Hata kama mimi sioni kwamba ni wapi nimekukosea, lakini Mungu uonaye sirini, ninaomba kwamba e Baba nirehemu popote ambapo kuna yale ambayo hayatokani na wewe, pata nafasi ndani yangu, uyang'oe kwa jina la Yesu, uyatupe mbali na mimi, uyatupe mbali na wewe, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, na kama vile kaskazini ilivyo mbali na kusini, ndivyo Baba machukizo ya kila namna ndani mwangu uyang'oe, uyatupe mbali nami na uyatupe mbali na wewe. Nitakase kwa damu ya Yesu ya thamani. Nioshe Baba, nitakase kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yote ambayo ni machukizo machoni pako uyang'oe ndani yangu, uyatupe mbali na mimi, uyatupe mbali na wewe, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, na kama vile kaskazini ilivyo mbali na kusini. Yote ambayo ni machukizo machoni pako yasipate nafasi ndani yangu. Ndio unakuta mtu anatembea yuko vizuri na Mungu, ni mtakatifu kabisa kiasi kwamba hata parapanda ya mwisho ikilia au ikipigwa, yeye atakuwa miongoni mwa wale ambao watashiriki, watakuwemo kwenye ule unyakuo ambao tunaungoja kwa shauku. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa habari ya umoja na mengine mengi, Roho Mtakatifu akabandika na vitu vingine hapo ya kwamba kumbe watu wa Mungu katika kuwepo kwao pamoja, kama ambavyo Mungu amewaweka pamoja baada ya kuwaokoa, wanatakiwa kwamba wawe na umoja, washikamane, na kitakachoendelea kama umoja utakuwepo, ni ukweli usiopingika ya kwamba kazi ya Mungu itakwenda kiwepesi kweli kweli. Wanajipanga tufanye hiki, wote wanaelekeza nguvu zao hapo, wote wanasema tunaunganisha nguvu ili tufanye kile ambacho tumekubaliana kukifanya. Na wakisha kubaliana kama hivyo, kazi ya Mungu itaenda tu, itasonga mbele tu, mafanikio yatakuwepo tu. Mpenyo, wazungu wanasema penetration. Ya kabisa kabisa, watu watapenya, ndio, watapenya, breakthrough itakuwepo, mpenyo huo, watu watapenya, kanisa litapenya, watu wataendelea mbele, watamuona Mungu na watadumu katika kujipongeza na kusema ya kwamba hakika Mungu anatujali mno kuliko maelezo, kwa sababu katika hili ambalo tulikuwa hatuoni njia, hatuoni wapi tuelekee, tulipomuita amesimama kama Mungu, ametenda mambo makubwa, ametenda mambo ya ajabu, ametupigania, ametuvusha. Ndiyo, Mungu yupo kwa ajili ya kuwavusha watoto wake. Mungu yupo ili kulivusha kanisa lake. Haleluya! Mungu yupo ili kuwavusha wanaume waliookoka. Mungu yupo ili kuwavusha wanawake waliookoka katika mazingira ya aina mbalimbali. Yuko tayari amejipanga wavushe. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa kusema ya kwamba lakini sidhani kweli kama nitaweza, sina uhakika, I'm not sure that I will afford it, yeah, kwamba nitaweza katika hili. No, cha kufanya ni kumtazama Mungu na kukiri ya kwamba niliye naye ni mshindi, niliye naye ni mkubwa kuliko changamoto hii, niliye naye ni mkubwa kuliko jaribu hili, niliye naye ni mkubwa kuliko mlima huu ambao upo. Na kwa kweli Mungu wako uliye naye, Mungu wetu tuliye naye ni mkubwa, ni mkuu sana kuliko milima yote ambayo inadhaniwa ya kwamba ni mikubwa sana. Hata huo mlima Kilimanjaro ni mlima mkubwa, unachukua nafasi ya tatu kitu kama hicho duniani kwa ukubwa. Ipo milima sio Himalaya, Wapi huko, lakini mlima Kilimanjaro unashika nafasi ya tatu kwa ukubwa. Sasa tunasema ya kwamba Mungu tuliye naye ni mkubwa sana kuliko milima hiyo. Na tunapoongelea habari ya milima, tunaongelea habari ya mapito, tunaongelea habari ya changamoto, tunaongelea habari ya majaribu. Mungu tuliye naye ni mkubwa kuliko majaribu tuliyo nayo, hata kama ni makubwa kiasi gani. Yupo Mungu ni mkubwa sana kuliko hayo majaribu au hilo jaribu. Hata hutakiwi kuogopa, kuwa na hofu kwamba sijui navukaje hapa. Walio wa Mungu ni wa kuvuka tu. Katika kila eneo walio wa Mungu wanavuka. Katika kila eneo walio wa Mungu wanavuka, wanaendelea mbele na safari. Katika kila eneo walio wa Mungu wanavuka, wanaendelea mbele, wanatembea vifua mbele, wanaringa, wanasema tunaye Jehova, hatushindwi na hatutashindwa kamwe, hatushindwi na hatutashindwa kamwe, haturudi nyuma na hatutarudi nyuma kamwe, ya hatuyumbishwi na hatutayumbishwa kamwe. Yupo Jehova aishie milele, ambaye anasema mwenyewe ya kwamba vita ni vyake. Hallelujah. Battle is not ours but God is. Vita sio vyetu sisi, bali vita ni vya Mungu. Amesema atatupigania sisi, nasi tutanyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na alionekana katika maeneo mbalimbali kwa wana wa Israeli. Wanakutana na cha kukutana nacho, wanasema Mungu tumeisha. Wanaanza kumlalamikia Musa, ulitutoa kule ili tuje kufia jangwani huko, ulitutoa kule ili tuje kufia katika bahari ya Shamu. Naye Mungu akawajibu akisema kwamba simameni tu wala msiogope. Na kanisa la Mungu la mahali hapa na muumini awaye yote wa kanisa hili, ndicho ambacho Mungu anamwambia ya kwamba simama tu wala usiogope, kwa sababu vita sio vyako. Battle is not yours. Amen. Vita sio vyako, vita ni vya Mungu aliye juu. Ni mtetezi wetu. God is our defender. God is our answer. Yeah, God can make the way where there is no way. Yeah, unaposema there is no alternative. Waliookoka kikwelikweli wanasema ya kwamba even here I believe that there is an alternative. Yeah, Bwana asifiwe. Nzuri sana hiyo, nzuri sana hilo. Na unaweza ukashangaa, mtu analia lia huko, Mungu atakuona ni wa ajabu sana, pamoja na gharama kubwa ambayo inachukuliwa na viongozi wako, watumishi wa Mungu wa kanisa husika, kwamba Mungu nipe kitu cha kuwapa watoto wako hawa. Nisingependa huyu mtu aishie kanisani hapa, nisingependa huyu mtu aishie duniani, lakini siku moja matamanio yangu ni kwamba tuonane mbinguni. Alafu Mungu anawapa kitu katika kulalama kwao, katika kutafuta malisho ya kondoo. Mungu anaachilia kitu ndani yao ili ya kwamba wakiwasilishe na watoto wa Mungu wakipokea, wakifunguka, wakapokea na kukiishi na kukiamini hicho, Mungu anajidhihirisha. Ndio maana Yesu alisisitiza sana baada ya mafundisho yake, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Yohana sura ya 13 mstari wa 17, Yesu anawaambia hivyo. Alikuwa mwalimu mzuri na anasemekana alifundisha kwa asilimia 85, asilimia 10 tu alizitumia kwa mahubiri, lakini asilimia 5 alizitumia kwa mambo ya deliverance. Alipokuwa amefundisha akawaambia wanafunzi wake ya kwamba mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Amen. Ponyaji wako upo hapo, chukua neno. Amen. Na tunapokwenda mbele za Mungu, unamwambia kabisa Mungu kwamba Mungu, wewe ulisema hivi, wewe umesema hivi, naomba jidhihirishe kwangu, nitokee, nitendee. Alafu utashangaa kwa sababu Mungu hataki kukaa na deni, na ameahidi mwenyewe akasema ya kwamba upitapo katika moto, hata kama ni mkali kiasi gani, huo moto hautakuunguza wala kukuteketeza. Na upitapo katika maji mengi, hayo maji mengi hayatakugharikisha kamwe, kwa sababu mimi ni pamoja na wewe ili nikuokoe katika hayo. Naamini nasema na mtu. Amen. Naamini naongea na mtu. Naamini namhubiria mtu.
Kwa jina la Yesu. Halafu hayo sio ya mchungaji Mbalinga, bali ni ya Mungu mwenyewe. Hata ningeweza kusema asema Bwana wa majeshi ya na yawasilisha yaliyotoka kwenye moyo wa Mungu ili yawaponye watoto wake. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kukaa pamoja kwa umoja ni kitu ambacho Mungu mwenye kanisa lake anakitaka sana. Bwana asifiwe. Tunasema hata viongozi wetu ambao Mungu ametupa, iwe ni wachungaji, iwe ni wainjilisti, iwe ni walimu wa neno la Mungu, iwe ni maaskofu wa ngazi mbalimbali, wanataka sana kitu hicho, lakini Mungu kwanza, kwamba yeye mwenye kanisa lake, mwenye watu wake, ambaye mwenyewe amewagharamia, amewanunua kwa gharama kubwa, yani anataka sana kitu kinachoitwa umoja. Amen. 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 Kwa hiyo kabisa kabisa naweza kuwa walinzi wa kitu hicho. Mungu, umoja uwepo, kusitokee, kusitokee, kamwe kusitokee, kamwe kusitokee, kamwe kusitokee, kamwe kusitokee, ya kusitokee, kusitokee. Huyo yuko na lake na zake huko, huyu mwingine naye yuko na zake huko, kusitokee kitu kama hicho. Kwa hiyo nachoweza kukifanya kuanzia sisi watumishi wa Mungu, viongozi, kuna baraza la wazee, kuna mashemasi, kuna viongozi wa idara mbalimbali, ni kwamba tuilinde amani ya Mungu ndani ya kanisa, tuhakikishe kwamba inaendelea kuwemo amani. Tulinde umoja ambao Yesu mwenyewe ametufanya sisi kuwa wamoja, ametufanya kuwa kitu kimoja. Basi huu umoja ambao Mungu mwenyewe ametupa na anataka uendelee kuwepo, tuhakikishe kwamba tunaulinda huo na kwamba hakutokei labda hata mafarakano tu, hakutokei kugawanyika gawanyika. Hilo ni jambo ambalo halimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tupendane, tupendane, tushikamane. Bwana asifiwe. Tuvute pamoja. Mtashangaa kile ambacho Mungu atakifanya. Lakini tukiruhusu tu jambo ambalo Mungu asingependa liwepo, ni ukweli usiopingika kwamba kunaweza kukatokea mambo mabaya sana katikati yetu. Kwa hiyo uwe mlinzi. Bwana asifiwe. Uwe mlinzi wa amani, uwe mlinzi wa kanisa. Kiongozi, uwe mlinzi wa kanisa. Amen. Wa ngazi yoyote ile, uwe mlinzi wa kanisa. Lakini hata wewe muumini wa kawaida, uwe mlinzi wa kanisa. Amen. Linda kwa maombi. Bwana asifiwe. Maana Mungu anasema nimeweka walinzi ambao hawatanyamaza kimya usiku wala mchana hadi mambo fulani ambayo yeye Mungu anataka yawe. Anasema mpaka yatakapotimia hayo, nimeweka walinzi. Naomba uwe mlinzi. Amen. Kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu wenzangu, hao ni watumishi wenza. They are my fellow servant of God. Yeah. Ni watumishi wenza tu. Wala mimi siko kama yule askofu ambaye mara nyingi alikuwa makamu akatoka hapo katika kuendelea. Yeye anasema wazee, wewe useme ni watumishi wa Mungu, wazee kama wazee, mimi hilo silitambui. Alafu anatukomandi wachungaji ya kwamba msiwaite wazee wenu kwamba ni watumishi wa Mungu. Ninyi ndio watumishi wa Mungu, lakini wale ni watumishi wenu ninyi. Ninyi sio watumishi wa Mbalinga, ni watumishi wa Mungu kabisa. Na umefanya mengi, umeendelea kufanya mengi ambayo mbinguni wanatia tiki kwamba huyu mtu amefanya ABC kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wanajivunia wewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo cha kufanya ni hicho kwamba tunatakiwa sisi sote tuwe walinzi, tuwe walinzi. Ukiona ya kwamba chochote ambacho sicho kinajipenyeza kwa namna yoyote ile, ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu kwamba nisingependa iwe hivi. Kama ambavyo Mungu usingependa iwe hivi, na mimi nisingependa iwe hivi. Ingilia kati Bwana, tenda, liokoe kanisa lako, liponye kanisa lako na uliungamanishe. Ya, liwe kitu kimoja, wavute pamoja. Kuvuta pamoja ni kuzuri. Nilikuwa nasoma habari moja hivi ya katika kitabu cha Mwanzo. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini hebu nimalizie na haya hapa. Yeah. Wakati wa ujenzi wa mnara wa Babel chini ya Nimrodi, kazi ilienda kasi na kiwepesi kwa sababu watu Inasemekana kwamba walikuwa wa taifa moja, lakini pia walikuwa na lugha yao moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ilienda kasi na kiwepesi, kwa sababu watu walikubaliana, walishikamana na kuvuta pamoja hadi Mungu alipowachafulia lugha, wakashindwa kuelewana. Kilichokuwa kinaendelea ni hiki hapa, ya kwamba Mungu alipokuwa baada ya gharika amewaambia ya kwamba sasa ninyi mliopona, mliosalia, nendeni basi mkazaliane na kuijaza nchi. Mungu amewaambia hivyo. Inasemekana kwamba wao wakafika mahali fulani, wakawa na interest zao, wakasema ya kwamba sasa hapa hebu tujitengenezee mnara, tujenge mnara ufike hadi huko mbinguni, ili tusitawanyike tena kwenda sehemu mbalimbali. Lakini Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Alitaka waenee katika maeneo mbalimbali. Wao wakawa kama wanapingana na Mungu, wakasema ya kwamba tufanye jambo hili ili tusitawanyike, tutengeneze mnara wetu ufike mpaka juu mbinguni ikiwezekana. Wakaanza hiyo kazi, wakakubaliana, wakaanza kuifanya hiyo kazi, wakaendelea na kazi hiyo, na inasemekana kwamba kazi ilikuwa inaenda vizuri kweli kweli, kiwepesi. Ndio, kazi ilikuwa inaenda, kazi ilikuwa inaenda. Maana wanaambizana, wanahimizana, lete hiki, mtu anajitokeza analeta kile ambacho ametakiwa kukileta. Kija hiki hapa, mtu anajitokeza anaenda kukifuata hicho ambacho kinatakiwa kwenye eneo husika. Lete tofali, sijui lete nini, watu wanaenda kuchukua kile ambacho wameagizwa kukifanya, kwa sababu walikuwa taifa moja, walikuwa lugha moja, lugha yao ilikuwa ni moja. Kabla ya kugawanywa lugha, kabla ya lugha nyingi kuzaliwa duniani, maana nasemekana mpaka sasa lugha zilizoko duniani zapata kama 6,500. Lakini kabla ya hapo lugha ilikuwa ni moja tu. Mungu alipowachafulia lugha, basi watu sasa wakaanza kutengeneza vitu vingine huko, mara lugha hii kulingana na wale watoto watatu wa mzee Nuhu ambao walipona kwenye gharika. Inasemekana kwamba kila moja katika wale, iwe ni nani iwe ni nani, wakawa na lugha, wakaanzisha lugha, na katika kuendelea zikawa zinazaliwa nyingine, kama ambavyo hata Tanzania tu unaweza ukasikia ya kwamba Tanzania ina lugha zipatazo zaidi ya 120. Kwa hiyo watu hawa walipokuwa wameshikamana, mambo makubwa yalifanyika. Kazi ilikuwa inaenda kwa kasi na kiwepesi kabisa, kwa sababu walikuwa ni taifa moja na lugha moja, wanaelewana, wanavuta pamoja, kazi ikasonga mbele. Sisi vile vile tukikubaliana, tukiwa wamoja, tunaongea sasa, tunafanya ABC, watu wanaingia kwenye utendaji wa kile ambacho kimesikiwa masikioni mwao. Kazi itakwenda kiwepesi. Amen. Kazi itakwenda kwa kasi, kanisa litajaa. Amen. Wala hakutakuwa na kupwa na kupungua. Tashangaa siku zote kanisa linajaa, na kabla ya kujenga kanisa letu la kudumu, unaweza ukashangaa kabisa kajengo ketu haka kamesha kuwa kadogo. Ndio uzuri huo wa kuwa na umoja, tukiwa wamoja na kuvuta pamoja kabisa kabisa, tunaelewana, fanya hiki tunafanya hicho hicho, tunapendana, tunathaminiana na kupendana huko Mungu anakushuhudia kabisa, maana aliyoko mioyoni mwetu Mungu anayajua, anayashuhudia, anajua kabisa kwamba watoto wangu hawa wanapendana, watoto wangu hawa wanathaminiana, watoto wangu hawa ndio wako kitu kimoja, wanavuta pamoja. Hizo baraka ambazo tumeambiwa hata katika ule mstari wa mwisho kwenye Zaburi 133, hizo baraka ambazo neno la Mungu linasema ya kwamba huko ndiko ambako Mungu ameamuru baraka, hizo baraka zitatuijia, zitaliijia kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Yale mema ambayo Mungu ameahidi yatatuijia, lakini Mungu anataka tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiwa nyumbani mwangu, nikiwa nyumbani mwa Bwana, la kwangu ni moja tu. Mungu bariki hiki hapa. Nitajiombea mwenyewe. Mungu bariki utumishi wangu, lakini bariki familia zangu, maana familia zetu nazo zinahitaji maombezi. Bariki mke wangu, bariki mume wangu, bariki watoto wangu. Whenever called today, you have to do so. Unatakiwa kufanya hivyo. Bariki Mungu, bariki, lakini unatoka nje, bariki kanisa lako kwa ujumla, EAGT na kanisa lililo mwili wa Kristo. Haijalishi ni EAGT au CEAGT, unatamka mbele za Mungu, Mungu shughulika na kanisa lako, lilinde. Shughulika na Tanzania, iponye Tanzania. Tukidumu katika kuumana na kulana. Oh! Jamani, Mungu atusaidie. Burundi, Rwanda, miaka ile inasemekana kwamba ile 94 95 ambayo waliuana sana, wakaua na viongozi wao, maraisi na wateule nao wakauana. Naona waliweka pembeni jambo hili, wakaona kuomba hakuna maana. Kwa hiyo wakawa tu na kawaida hii ya kwamba huyu kwa sababu ni Mhutu, huyu ni kwa sababu ni Mtusi. Kabisa kabisa, hakuna maelewano. Watusi kwa Watusi ndio wanaelewana, Wahutu kwa Wahutu ndio wanaelewana, hata wapendwa nao ikawa hivyo hivyo. Huyu kwa sababu si Mhutu, pamoja na kwamba ni mpendwa, lakini aangamizwe tu. Yakatokea mapambano, wakapambana, wakaangamizana. Kwa hiyo mambo makubwa yaliyojitokeza yalitokana na kwamba alikosekana mwombezi. Kanisa lilijisahau, wakajikuta kwamba nao wanapambana. Mpendwa ambaye ni Mhutu anapambana na mpendwa wa Kitusi, wakaangamizana, mwombezi akakosekana. Shetani akachezea mataifa hayo kupita kawaida. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa kama kanisa la Mungu, ndugu zangu, nilichojifunza kwake aliyeniokoa tangu mwaka 82 ni hiki ya kwamba walokole wanatakiwa kuthaminiana, kupendana na kuombeana. Kulana na kuumana kukiwepo, kama Paulo anavyosema katika Wagalatia, kama mkiumana na kulana mtaangamizana. Ema, mpende, wathamini hao. Mimi nawathamini na wewe wathamini, kwa kitu kimoja na wao. Wapende, wajali, waheshimu, maana hata Mungu anawaheshimu. Tuheshimiane. Bwana asifiwe. Tuvute pamoja, ingawa katika hilo hatuwezi tukasema ya kwamba kuonyana kusiwepo. Kuonyana ndiyo dawa yenyewe hasa. Na hata watumishi wa Mungu kina Paulo na wengine na wengine wanasema ya kwamba mkaonyane kadri siku zinavyoenda, maana siku zinaenda. Kwa hiyo onyaneni, likitokea ambalo silo, mnaonyana. Amen. Haijalishi huyu ni nani. Yeah. Hata watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, hata wazee wa kanisa, kukitokea ya kwamba mchungaji kama mchungaji amefanya ndivyo sivyo, wanamuona faraga huko. Mchungaji, kuna kitu ambacho tumekiona si kizuri sana, kina athari hiki kwa kanisa la Mungu. Mchungaji anatakiwa akipime, akitathmini, na Roho Mtakatifu akimwambia ya kwamba wazee wa kanisa walilokuletea lina ukweli ndani yake, inabidi kabisa kabisa kwamba aseme, atamke ya kwamba kweli naona lilipitiwa, naona kama ni adui, maana mimi ni mwanadamu, inawezekana adui alinipitia katika hilo, naomba tusameheane, naomba mnisamehe, na nimewasikia na niko tayari kabisa kabisa ya kwamba niachane na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini liwe na ukweli ndani yake, sio tu kitu kimetungwa. Mchungaji anarundikiwa hapo. Mchungaji amefanya hivi, mchungaji amefanya hivi. Mungu wa mbingu na nchi, mambo yaende hivyo. Mama mchungaji jana alikuwa ananiambia kwamba kanisa moja zuri hapa jijini la EAGT. Mama mchungaji tulikuwa naye kwenye kikao chetu siku ya kikao juzi juzi tu hapa, akawa ananiambia kwamba yani watu wengi kanisani wameondoka kanisa la muda mrefu, wamejenga kanisa lao la kudumu zuri kabisa chini ya hayati Mwakio, wewe wala usikimbilie, kuna kina Mwakyoma wengi. Ye, mnafikiri hapo? Yaani ondokeni tu, ondokeni tu, twende huku, njoni huku. Mwisho wa siku watu wanaishia njiani, hata hawawezi kufika kule ambako Mungu anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie sana Jehova. Amen. Tuwe wamoja na mioyo yetu itulie, wala tusiwe na kawaida hii ya vishawishi, kusemana semana, wala tusisemane. Amen. Sana sana tukikutana tuseme tu ya kwamba hebu mpendwa, tushikane mikono. Unaonaje mchungaji wetu? Hebu tumuombee, tunampenda, tunamhitaji sana. Kama kuna changamoto zozote za kiutumishi anakutana nazo, hebu tumuombee. Mnaanza kuomba hapo, moto na waka. Unaweza ukakuta hata kama mlipanga iwe dakika 20, mnakwenda mpaka lisaa lizima. Mungu, mtumishi wako, mchungaji wetu, wewe unamjua, mlinde, mtunze, mchunge, na changamoto zote ambazo anakutana nazo mvushe, mshindie. Unapofanya hivyo, Mungu anatenda kwa sababu anaheshimu maombi ya watoto wake. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kuna vitu ambavyo nilivisema kwa habari ya ujenzi wa ule mnara kule Babeli, kwamba wale watu walishikamana. Nafikiri hilo andiko tungelisoma tu, alafu maandiko mengine nayaacha, tutayasoma wakati mwingine. Ikiwa ni saa 7 kasoro dakika kama 23. Mwanzo sura ya 11 mstari ule wa kwanza hadi wa 9. Nilichokisema ni cha Mungu, sio cha kwangu. Okay. Hebu mtu asome hapo. Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Mwanzo 11.
Asante madam.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji wa mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akatawanya waende usoni pa nchi yote.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nishatoa mchanganuo hapo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Nimesema mengi, lakini katika kusoma ni tu ili tupate kuona matokeo ya umoja. Watu wanapokuwa na umoja, nini kinachoendelea? Hao watu walishikamana wakiwa taifa moja, wakiwa na lugha yao moja, haijalishi hawakumtanguliza Mungu, lakini wakashikamana. Kushikamana kwao kukasababisha mambo makubwa, hadi Mungu alipofika pale akakuta kazi inaenda, kazi inaenda, wanatengeneza ule mnara ukawa unaenda tu, kazi inaenda. Ni kwa sababu gani? Watu walishikamana. Amen. Kwa hiyo sisi pia tukishikamana mambo yataenda. Ndio maana Mungu ameona alilete somo hili kwetu. Amina. Ya, kwa nawaza waza na mara nyingine kulikuwa kunatokea hiki, mara mambo yamerundikana kwa mezani kwangu. Sijui nimpe Mamgia tena nafasi siku hii ya leo tarehe 16 ya Agosti 20 nami, na nashukuru ya kwamba ninakataa hali hii. Nataka tarehe 16 nisimame, na nataka nikasimame zile siku 5 za kambi la wanaume.
Nikiwahudumia. Kwa hiyo nakataa mengine yote. Nimeshangaa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza tokeza, vinanifanya kabisa kabisa, vinanidhoofisha kwa namna mbalimbali. Na watoto wa Mungu wanisikie, na watoto wa Mungu wapokee kitu. Sante kwake Jehova ya kwamba katika ibada hii mtu anatoka na kitu cha kumsaidia. Mtu anatoka akijua ya kwamba ni yapi ambayo anatakiwa ayafanye kama mcha Mungu, kama mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Sasa wasije wakaanza kusema hivi, mchungaji anajua maana ya kusema naenda kumaliza hivi punde. Maana watu wanauza hivi dakika chache tu zijazo, alafu zinaisha dakika 100 bado wamesimama. Sasa nisije nikashangaza dunia, nisije nikashangaza dunia. Nao wakasema hivi mchungaji hivi tu ameshatamka, lakini ninajirudia rudia, zimeshapita dakika. Sema sasa hivi tunakwenda kuhitimisha ibada. Ujumbe umeeleweka, umetoka kwake Roho Mtakatifu, umepenya ndani ya moyo wa mtu. Kwa leo sina la ziada, yaliyobaki kama Mungu atasema wakati wowote kwamba nimalizie hayo nayo, basi nitakuja kumalizia, lakini kwa leo inatana kwa makofi na vigelegele. Na tulianza kwa maombi, nifuatishe nga kwa ufupi. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Huko juu uketipo kwenye kiti chako cha enzi, hujakaa kimya, nimekusikia ukisema nami kama ambavyo umesema na wababa wengi wacha Mungu walioko duniani kote, walioko barani Afrika, walioko nchini Tanzania, katika kila kona ya nchi, umesema nao kwa lugha nyepesi. Ushukuriwe Mungu uishie milele, ya kwamba katika kuzuru wengine, sio kudhuru, ni kuzuru. Katika kuzuru wengine hujanipita, umenitembelea, umelitembelea kanisa lako la mahali hapa, umefanya ziara, umesema na wote, umesema na mimi binafsi, nimeelewa, nimezingatia, nimeyatia moyoni na kuahidi Mungu ya kwamba nitayaishi, na naomba unisaidie ili niyaishi haya, maana yamekusheheni wewe Mungu, yamesheheni uponyaji, yamesheheni usalama. Nisaidie, tusaidie, tuyaishi haya kwa jina zuri la Yesu. E Baba, asante. Katika wewe naamini ninaweza, naamini ninaweza, naamini nitawezeshwa. Nipigishe hatua, niyaishi haya, niyatende haya sawa sawa na kusudi lako, kwa jina zuri la Yesu. E mwamba, e Baba ambaye ndiwe pekee, zaidi yako hayupo mwingine, jitwalie utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Na sasa nisaidie ili mimi binafsi nikatamke neno la shukurani masikioni mwako, na hilo neno likauguse moyo wako, likatoke kwenye vilindi vya moyo wangu. Hebu kila moja sasa kwa dakika hata mbili tu au tatu, tamka neno. Unajua, toa ushirikiano. Madhabahu inaposema kitu ni sawa na Mungu mwenyewe amesema kitu hicho, ameamuru ya kwamba kifanywe. Kwa hiyo toa ushirikiano, badala ya kubaki tu sio tu sikukodoa macho, umekodoa macho na baki unashangaa shangaa. Toa ushirikiano unapojiri na kuombea wote kwa pamoja, Tuunganishe nguvu mbele za Mungu wetu, twende tutamke kitu. Tunafanya hivyo, alafu twaweza kumwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Anaweza kashuka kama alivyoshuka wakati ule watesi waliinukia kanisa la Mungu ili kuwachinja, ili kuwaangamiza. Inasemekana walipotia nia na kusema twende mbele za Mungu tuombe, wakalalama, wakapiga kelele kwa moyo mmoja, wote kwa pamoja, wakimsihi Mungu atende. Mungu alishuka kwa kishindo, na inasemekana ya kwamba ulishuka moto, alishuka Roho Mtakatifu kwa nguvu isiyo ya kawaida, na wote wacha Mungu waliokuwepo mahali pale wakanena kwa lugha mpya kadiri Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Sipati picha jinsi ambavyo ibada ile ilikuwa ni tamu mno. Walijisikia vizuri, maana Mungu alikuwepo katikati yao akilitimiza neno lake aliloahidi mwenyewe, akisema ya kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Mwanaume, funguka, elewa hilo, na ukielekezwa cha kufanya, unganisha nguvu na wengine, fanya pamoja na ndugu zako katika Kristo Yesu. Tenda lile ambalo Bwana anataka ulitende, utashangaa yale ambayo Mungu atayatenda. Tusiwepo nyumbani, tusiwepo kwenye vijiwe tukiwa ibadani, tusiwepo kwenye business zetu tukiwa kwenye ibada, ndio tusiwepo kwenye familia. No, ni wakati wa kuwa na Mungu, kutafuta connection na yeye ambayo ikishajitokeza hiyo connection, Mungu atakuwa anasema na wewe hata kabla mtumishi wa Mungu awe ni mchungaji awe mzee wa kanisa hajasema lolote na wewe, Mungu mwenyewe ambaye neno lake linasema ya kwamba na wote walio wa Mungu, waliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, watakuwa wamefundishwa na Mungu mwenyewe, na wakishafundishwa na Mungu mwenyewe, tazama safari inakuwa ni nyepesi mno. Oh, wokovu unakuwa ni mwepesi mno, maana wapo wengi ambao hata sasa wanasema wokovu ni mgumu. Mimi tangu nimeokoka mwaka 82, hiyo ni 44 years ago, sijawahi kuona wokovu kwamba ni mgumu. Sana sana nimekuwa nikisema ya kwamba nilichelewa kuokoka, na kama ningejua jinsi ambavyo wokovu ni mzuri, nisingeokoka mwaka ule niliyookoka, ningeokoka kabla ya pale. Sasa ukiwa connected na Mungu, na Mungu akawa mwalimu wako, Roho Mtakatifu akawa mwalimu wako, oh Yesu Kristo Mwokozi wetu akawa mwalimu wako kwa maeneo mbalimbali, kwa mambo mbalimbali, unaweza ukaona jinsi ambavyo wokovu wala sio kitu kigumu. Ndio yeye mwenyewe atakufundisha kabla hujafundishwa na watumishi madhabahuni. Mungu mwenyewe yeye atakuwa anakufundisha mambo mengi mengi, kiasi kwamba hata pale neno la Mungu linaposema ya kwamba wala hakutakuwa na haja ya kufundishana hao wote wanaolicha jina langu, kwa sababu wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Ndio kabisa kabisa. Huwa tunafanya vitu tu ambavyo ni kama nyongeza, ni addition. Tunaongezea ongezea tu, lakini Mungu mwenyewe huwa amefanya, na wote wanaolisha jina lake huwa wanaweza kuona ya kwamba hiki ndicho ambacho hata Mungu alisema na mimi, akanisisitiza jinsi ambavyo ni cha muhimu. Sasa hata madhabahu nayo inasema kitu kile kile, wanalichukua, wanaliishi, wanaendelea na hiyo. Sante Jehova, sante mwaminifu, sante jemedari.
Ukiwa bado tumeinamisha nyuso zetu, ndio kama mtaendelea kuomba, Mungu akubariki. Ya yanatakiwa maombi yasikate, kama ambavyo Musa alifululiza akiwa mlimani akakawia huko alipoenda kwa maombi. Inasemekana Israeli walipoona ya kwamba amekawia maombini, yuko magotini wala harudi haraka, ngoja tufanye kitu kingine ambacho ni substitution, ni mbadala ya ngoja tufanye kitu kingine. Musa alikawia. Unapokuwa mbele za Mungu, kukawia ni jambo muhimu ili uwe connected na Mungu. Kulipua lipua mambo mbele za Mungu ni kitu kisichotakiwa, maana huwezi ukafika mahali pa kusema amen na iwe hivyo, kumbe Mungu wala hajasikia. Umefanya kwa kubipu, ni sawa na hakuna, same as nothing. Yeah. Kwa hiyo ukiwa umeinamisha uso wako, macho yako, na bado umesimama, niombe watu kama watatu wanne wanaosema ya kwamba leo maombi ya mbali hayanitoshi. Natamani watumishi wa Mungu, mchungaji, wazee wa kanisa, ikiwezekana mashemasi na hata ile idara lile kundi la maombi na maombezi, mpaka wanibandikie mikono. Kuombewa kwa mbali haitoshi. Unaweza ukakimbia haraka hapa mbele, wakati wengine bado wameinamisha nyuso zao, na tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Watatu, wanne wanatosha kabisa, na kama hawapo sitakwenda kuhitimisha ibada yetu. Asante. Watatu, wanne, umekuja wawili. Oh, wanne tayari wapo hapa. Naomba wapige magoti tuwaombee. Tumishi studioni pale, naomba tamka neno masikioni mwa Mungu kabla tujabandika mikono yetu, kabla tutaweka mikono yetu juu yao. Na Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya.
Wewe mahali pa juu sana palipoinuka, watoto wako tuko mbele zako e Baba, tumeketi e Bwana katika uwepo wako, maana tumetambua katika uwepo wako ndipo palipo salama yetu. Tumejua ya kwamba tuwapo katika uwepo wako Bwana tunapata utoshelevu wa mioyo yetu. Tumejua Bwana, tunapokuwa katika uwepo wako majibu ya maswali magumu naam ambayo yanatutatiza katika maisha yetu ndipo yanapopatikana. Ndio maana Bwana, tazama, katika uwepo wako tunatamani kukaa siku zote za maisha yetu. Naam, e Bwana, ni maombi yetu na dua zetu ya kwamba utuvute tukae humo katika uwepo wako, ili ya kwamba Bwana yale yaliyo mahitaji yetu yakapate kupatiwa majibu kupitia jina la ajabu lenye nguvu la Kristo Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia asubuhi ya leo kuweza kunena nasi. Naam, tumeisikia sauti yako kupitia kinywa chake e Bwana. Na mnatazama e Mungu ya mwaminifu, ni wakati mwingine tena ambao tazama watoto wako wamepita mbele wakiwa na imani ya kwamba na neno moja kutoka kwako asubuhi ya leo linaweza kubadilisha historia ya maisha yao, linaweza kubadilisha jana yao, linaweza kubadilisha yale ambayo yamekuwa yakiwasumbua katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Name Bwana, watumishi wako wanapoenda kuweka mikono juu yao, itazame ile imani yao e Bwana waliokuamini wewe, kupitia hiyo e Bwana ukapate kuwaponya katika jina la Yesu Kristo, kupitia ile imani walionayo kwako e Bwana, wakapate kupokea majibu yao kupitia maombi ambayo watumishi wako wanaenda kuyatamka mbele zako masikioni mwako wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Mikono yao e Bwana ikaambatanishwe na mkono wako wenye nguvu ulio hodari, na majibu yao yakapate kupatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasi Bwana tunaamini ya kwamba unaenda kujibu, maana wewe ni Mungu ambaye hujibu zaidi ya vile tunapoomba na hata kuwaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu nakuamini, amen.
Amen. Mlioko huko unganeni na sisi kuombea ndugu zetu hawa. Yeah.
Twende tuombe. Mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, jemedari, mwamba, kimbilio, nguvu, ngome, msaada wa karibu. Ee Baba, ee mwamba, najua uhitaji wake, najua uhitaji wake, najua uhitaji wake, maana moyo wake uko wazi mbele zako. Ee Jehova, niko ambaye niko Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, haijulikane sasa ya kwamba Mungu upo anayeshika maagano, afanyike vile, ashughulike naye, ashughulike naye. Kama ni dhaifu, kama na mahitaji mengine mbalimbali ya kiroho na kimwili, katika hayo ukashughulike nayo, Baba, afanyike vile, Baba, kamtendee, kamtokee, kamtendee, kamtokee, kamtendee, kamtokee na kumtendea Jehova. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shukuriwe Jehova, umesikia, umetenda. Haleluya. Baba Mungu mwenye enzi, uishie milele, ushikaye maagano, jemedari, uzima wetu, faraja yetu, amani yetu, jibu letu ni wewe Baba. Unajua uhitaji wa mtumishi wako, mahitaji aliyonayo ya kiroho na pia ya kimwili. Ee Mungu, katika hayo nayo majibu, na kama ni udhaifu, jemedari Mungu ishie milele, wewe ni Mwokozi, wewe ni mponyaji, guse, mponye kwa jina la Yesu. Fanyika jibu kwa mahitaji yake yote ya kiroho na pia ya kimwili, kupitia jina zuri takatifu la Yesu, la fahari na utisho, Mungu lilotukirimia wanadamu chini ya mbingu, litupasalo kuokolewa kwalo. Ushukuru, umesikia na umetenda. Haleluya. Oh, Baba mwamba wetu, jemedari wetu, uishie milele, ushikaye maagano, ahadi zako ni amina na kweli, na neno lako unaliangalia siku zote ili upate kulitimiza. Ee Baba, tazama mwanamke huyu, dada huyu yuko mbele zako, yuko madhabahuni pako, nayo majibu kwa ajili yake, nao uponyaji kwa ajili yake. Mungu toshaye, shughulika naye, guse, muinue, ponye, lakini fanyika jibu kwa mahitaji yake yote ya kiroho na hata ya kimwili, kupitia jina zuri sana na la ajabu la fahari na utisho, Mungu lilotukirimia wanadamu chini ya mbingu, litupasalo kuokolewa kwalo. Shukuru Yehova, ujio wa mtoto wako huyu madhabahuni pako na nyumbani mwako kwa ujumla, katika siku njema ya leo, hautakuwa bure. Ni katika Kristo Yesu Bwana. Baba, tunakushukuru. Amen. Baba yetu, mwamba, mwamba, jemedari, jemedari, oh mfalme, Mungu mkuu, uishie milele, ushikaye maagano, sikio lako umesema Mungu ya kwamba si zito hata lisiweze kusikia, na kisha e Baba kufanyika jibu katika maombi ya watoto wako, watumishi wako wanayoomba mbele zako. E Baba Mungu, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye. Moyo wake uko wazi mbele zako, moyo wake uko wazi mbele zako. E Baba, shughulika naye. E Mungu, mahitaji aliyo nayo ya kiroho na pia ya kimwili, Mungu uliye na majibu yetu, naomba kafanyike jibu kwa mahitaji yote aliyo nayo Mungu atokapo nyumbani mwako katika siku njema ya leo, hata ajipongeze, hata ajipige pige kifuani mwake, akijipongeza ya kwamba ni heri yake kwamba ameshiriki ibada ya leo, maana Mungu umekutana na haja za moyo wake na umefanyika jibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru, amen. Baba yetu na Mungu wetu, huyu ni mtumishi wako, huyu ni mtumishi wako e Baba, unaujua uhitaji wake, unajua mahitaji yake ya kiroho na pia ya kimwili, na kama kuna udhaifu kafanyike jibu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kukiwa na udhaifu wa aina yoyote ile, Jehova Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu uokoaye, wewe ni Mungu mponyaye, tunakusihi kwamba Baba kamguse kuanzia katika utosi wa kichwa, gusa e Baba mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, macho yake, gusa e Baba kinywa chake, pua zake, gusa e Baba throat yake, gusa mwaminifu capillaries, gusa e Baba kifua chake, gusa tumbo lake, gusa waist yake, gusa e Baba uti wa mgongo na mgongo kwa ujumla, gusa e Baba mikono na miguu, gusa e Baba damu na nyama, gusa e Baba mifupa na mishipa, gusa zile white cells, gusa e Baba zile red cells, gusa maji na mafuta yaliyoko mwilini, fanyika nini? Ponye, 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 kwako uko uponyaji, kwako yako majibu. Mungu fanyika jibu. Mungu ambaye umesema mimi ndimi Mungu nikuponyaye, ponya mtumishi wako Bwana, fanyika jibu kwa mahitaji yake yote ya kiroho na kimwili, katika jina zuri la Yesu. Baba, tunakushukuru Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Baba, kwa shuhuda tulizo nazo, mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, mwanamke huyu anayekupenda sana na kukuheshimu, ulimjalia kuianza safari ndefu ya miezi 9. Tunakushukuru kwa ajili ya hilo Baba, lakini tazama, zipo changamoto anazokutana nazo. Adui asingependa kwamba iwe, maana siku zote shetani asingependa asikie Baba shukurani kutoka kwa watoto wako wa aina mbalimbali. Amejipanga kuharibu. Wewe unafanya kitu Jehova kwa neema yako na kwa huruma zako, lakini adui anapambana, anatamani aharibu, anatamani asambaratishe, anatamani kusiwepo chochote. Baba Mungu wa mbingu na nchi, Baba, ikiwa adui hutusagia meno na utamani atuangamize, utamani atudhuru, utamani atumeze, Mungu umesema katika neno lako ile Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 na kwamba unayajua mawazo unayowazia watoto wako, ya kwamba ni mawazo mema na ya amani, wala siyo mabaya, kwa ajili ya kuwapa matumaini katika siku zao za mwisho. Baba, pamoja na kwamba shetani yuko sawa, pamoja na kwamba mapepo yapo sawa, pamoja na kwamba roho chafu za aina mbalimbali zipo sawa, lakini na wewe Mungu upo mwenye nguvu ya kumzidi shetani na mapepo na roho mbalimbali chafu. Weka ulinzi wako juu ya mwanamke huyu, kusiharibike kitu, kusiharibike mimba, kwa jina la Yesu. Mungu, kama uishivyo, umeahidi ya kwamba hatakuwepo wa kutoa mimba. Baba yetu na Mungu wetu, hilo liangalie na kulitimiza Jehova, na kwamba kazi nzuri uliyoianzisha ndani yake ukaikamilishe kwa jina la Yesu. Hatujui ni mwezi wa ngapi huu tangu ameianza safari yake, lakini wewe Mungu unajua.
Nachoomba ni hiki ya kwamba katika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, hao e Baba, safari huwa inaishia miezi 9. Ee Mungu, weka wepesi katika safari yake, afike salama na akazishuhudie baraka ambazo Mungu wa mbingu na nchi wewe mwenyewe umeona vema kumbarikia, hatimaye akazitie machoni mwake macho ya nyama yakaone hizo baraka, na akakurudishia utukufu. Na sisi kama ndugu zake katika Kristo Yesu tukakurudishia utukufu, e Mwamba, katika jina takatifu la Yesu lipitalo kila jina. Na kushukuru Baba, umesikia, umefanyika jina. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sina la ziada, naomba mzee wa zamu